Wito wangu mimi kama Baraza la Michezo la Taifa na kwa niaba ya wizara kwa ujumla kwa Watanzania wenzangu ni kwamba kwanza kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na uelewa wa unataka nini na unataka kwenda wapi. Kwanza mtu mwenyewe mchezaji au mhusika mdau kwenye sekta ya michezo aelewe anataka nini, ili anapokwenda kabla hajaingia kwenye hiyo mikataba awe ameshaelewa anaingia mkataba wa aina gani na aridhike kutoka ndani ya nafsi yake kwamba hapa ninakwenda hivi. Na ndio maana sasa tamaa yetu sisi na ushauri wetu kama walezi kwa wachezaji na wadau ni kuendelea kujielewesha na kujielimisha badala ya kufanya vitu bila kuwa na uelewa mkubwa. Ndio maana tukiona forums kama hizi zinatokea tunawashawishi washiriki ili mtu afike mahali awe na mwanasheria wake wa kumuongoza, awe na mdau wake ambao anaamini huyu ana uelewa mkubwa kuhusu haya masuala kabla hajaingia kwenye mikataba. Kama unavyofahamu, mkataba ni kati ya mtu na taasisi. Ukishaingia kwenye mkataba huwezi kuuvunja, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo jambo kubwa na la msingi ambalo mimi naliona la kwanza ni watu kujengewa uwezo na uelewa, na kabla hawajaingia kwenye hiyo mikataba wahakikishe kwamba wameridhika na hiyo mikataba. Lakini wito wangu wa pili kwa taasisi zilizoko Tanzania ambazo zinasimamia shughuli za michezo, nina imani na ninaamini ni kweli wanatoa ajira sana kwa vijana wetu. Inapendeza kama watapewa thamani kubwa bila kutekwa tukisimamia na kuregulate sana kuhakikisha kwamba wanapata vile wanavyostahili. Lakini pia na wanaosimamia hivi vyama, vilabu na kadhalika, vile ni Watanzania, wafike mahali waione thamani ya Watanzania wenzao kama wanavyoiona ya watu wengine. Sisemi kwamba labda kuna mahali thamani haipo kwa sababu sijafanya tafiti hiyo, lakini tu kama mdau na kama msimamizi wa sekta ninasema kwamba ipo haja ya kutoa thamani kubwa sana kwa wachezaji wetu, lakini ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kabla hawajaingia kwenye mikataba wanapata uelewa mkubwa wa kitu wanachokwenda kuingia nacho mkataba, ili wasiwe na manunguniko baadaye. Kinaleta ufanisi mkubwa kwa sababu kama tulivyosema sisi tumeshahama kutoka kwenye michezo ya ridhaa, sasa hizi tuna michezo ya ridhaa na ya kulipwa, lakini kila kitu kinapobadilika kina madhara yake na kina kitu cha ziada unachotakiwa kukifanya. Kwamba unaposema umehamia huko lazima uendane na ufanano huo wa kuhamia kwenye masuala ya michezo kwa kulipwa au professional sports. Kwa hiyo vitu kama hivi vina add value kutufanya sisi tuweze kubehave kama professionals.
Kwa majina naitwa Judith Zebedayo, ni wakili kutoka taasisi inaitwa Vinare Legal Chambers ambayo ni ofisi ya mawakili ambayo inajihusisha katika kutoa elimu, lakini pia kuwasaidia ama kutoa ushauri wa kisheria kwa wanamichezo wa Tanzania. Nia ama dhumuni ama dhana kuu ya kuanzisha ili kongamano la sheria za michezo ni kutokana na changamoto nyingi ambazo wachezaji wanazipata katika tasnia hii. Wachezaji wengi ama wadau wengi wa mipira hawana uelewa kuhusu sheria za michezo. Hawajui haki zao na stahiki zao zinatakiwaje. Kwa nia ya dhumuni ilikuwa ni kutoa elimu kwa wadau wachezaji, lakini pia kutoa elimu pia kwa vilabu ambao wao pia ndio wanaoangalia wachezaji. Kushirikiana na wadau kwenye sekta nzima ya michezo, nikisema TFF, bodi BMT, lakini pia wizara mama ya michezo ambayo ni Wizara ya Sanaa na Michezo, katika kuhakikisha kuwa tunapeleka ili gurudumu pamoja, kuhakikisha sheria zinalindwa, lakini pia wachezaji wanalindwa, haki zao zinalindwa kisheria zaidi. Ni lengo kuu kama nilivyosema awali ni kutoa elimu, sawa? Lakini pia tunaanzia kuwa elimu hii inatakiwa ianze kwa kuwajengea uwezo wahusika wanaosimamia au wachezaji kuelewa hizi sheria zinasemaje, zinatakaje. Kwa sababu kujua sheria, wao wakitambua sheria ni rahisi kuwafanya wale ambao wanawasimamia kujua haki zao. Lakini pia haikuwa tu ni kuwashirikisha mawakili, pia wachezaji kutoka kwenye vilabu au niseme managers kutoka kwenye vilabu.